Sundwa Wamalwa, ni makamu mwenyekiti wa muda wa Chama cha Wafugaji. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza karibuni sana. Tulikuwa na kikao chetu leo cha halmashauri kuu ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Kuna mambo kama matatu tulikuwa tunajaribu kuyapitia kama halmashauri kuu ya Chama cha Wafugaji. Moja, ilikuwa ni kuangalia changamoto za wafugaji nchini, lakini la pili mahusiano kati ya wafugaji na serikali. Lakini jambo jingine ilikuwa ni kutoa maelekezo kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mwaka huu tuna uchaguzi. Tulikuwa tunapeana maelekezo namna gani uchaguzi utafanyika. Ndugu waandishi wa habari, jamii ya wafugaji ni sehemu ya Watanzania kama Watanzania wengine, lakini tumekuwa na changamoto za muda mrefu ambazo kimsingi tunaona ni kama serikali imeshindwa kuzisimamia kikamilifu namna ya kuzitatua, hasa changamoto zinazolenga mifugo pamoja na wafugaji wenyewe. Na changamoto hizi kwa muda mrefu tumekuwa tukiamini kama jamii ya wafugaji ni pale ambapo sisi kama taifa au serikali yetu imeshindwa kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Unakuta tuna mifugo mingi lakini hakuna maeneo maalum ya kulishia hii mifugo, au kwa sababu ya kutokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi kumekuwa na mwingiliano kati ya wafugaji na mifugo yao na watumiaji wengine wa ardhi. Kwa hiyo changamoto hii imekuwa ikizalisha mambo mengi sana, ikiwemo operation mbalimbali zisizofuata utaratibu kwa baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu. Tatizo la kutokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi limezalisha pia mapigano kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Tatizo la kutokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi limesababisha changamoto zingine zinazopelekea hata haya makundi kupigana na wakati mwingine mpaka mauaji yanajitokeza. Tunaiomba serikali, hasa kwa wale wanaoteuliwa kumsaidia Mheshimiwa Rais, wana nafasi mbili. Moja, kuongoza yale maeneo wanaoteuliwa, ama ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, waziri, wale ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yale. Lakini si wasaidizi tu kwa maana ya yale anayosema rais wao wayatekeleze, au si wasaidizi tu kwa maana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwamba jambo linapokuja kwa nafasi yake ili aweze kulisimamia anasubiri mpaka maelekezo yatoke juu. Wapo baadhi ya wateule wa aina hiyo, kwa kweli wanafifisha sana namna ya kumaliza changamoto za wafugaji. Hata majuzi Mheshimiwa Rais alikuwa sehemu fulani, tuliona akiwaelekeza haya mambo kwamba mnapopewa hizi dhamana usisubiri mpaka yaje maelekezo kutoka juu. Juu kwa nani? Kitendo cha kusema unasubiri maelekezo kutoka juu, tafsiri yake nyingine ni kwamba nafasi uliyopewa hufiti, umeshindwa, unapelea. Kwa nini usubiri maelekezo? Kwa hiyo hili pia tulipenda tuliseme. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wameshindwa kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais. Tuna changamoto ya swala la utambuzi na usajili wa mifugo kwa njia ya kielektroniki. Zipo taarifa tunazisikia kwamba zoezi hili linataka kuanza. Sisi kama chama cha wafugaji na wafugaji hatuna tatizo la hili swala kwa sababu ni swala la kisheria. Lakini je, linakwenda kufanyia kwa misingi ya kutatua matatizo ya wafugaji? Tunachokiona na jinsi zoezi lilivyokuwa limeandaliwa na wizara, liliandaliwa kimakosa. Kwanza haikutolewa elimu ya kutosha kwa wafugaji. Kwa nini tunasajili hii mifugo? Lakini sababu zinazotolewa kwamba tukisajili mifugo tutapunguza changamoto za mifugo, tutauza nyama kimataifa, hizi taarifa zinapotosha ukweli. Ili kuweza kuuza nyama kimataifa ni lazima tuhakikishe tumetokomeza magonjwa ya mifugo na hasa magonjwa yanayohusu midomo na kwato. Na ndio maana majuzi Wizara ya Mifugo pamoja na viongozi wa Chama cha Wafugaji, tunaishukuru serikali imetushirikisha, imetualika, tumekwenda mpaka Uganda, tumefanya mikutano, tumezungumzia haya namna ya kutokomeza haya magonjwa ili mifugo yetu iweze kukidhi kuuza nyama kimataifa na si kuvalisha hereni. Lakini jambo la pili, sheria ya utambuzi na usajili wa mifugo inaelekeza kwanza maeneo ya malisho yatambuliwe, yapimwe, yakishapimwa yarasibishwe kwa wafugaji, ndipo mifugo isajiliwe kwamba mifugo kuanzia namba fulani mpaka namba fulani ipo kwenye eneo fulani. Hayo ndio mapendekezo yetu kama chama cha wafugaji kwa serikali yetu.
Lakini leo hii usajili unaofanyika wa mifugo, wa kutambua hii mifugo maeneo ya malisho hayajaandaliwa, ni usajili ambao kwa kweli hauna tija, kwa sababu leo hii utasajili mifugo hapa, kesho DC anaagiza mifugo hiyo ndio kwenye wilaya fulani. Na usajili wa mifugo unasajili kuanzia wilaya, mkoa, kitaifa, kwenye eneo husika. Sasa unapomsajili mfugaji kwenye wilaya fulani na kesho akaamuliwa kuondoka na gharama anazilipa yeye mfugaji, maana ule usajili umekufa, umepoteza sifa. Anakokwenda akasajili tena mifugo. Tunalipokea swala hili la kusajili mifugo, lakini tuanzie na kutenga kwanza maeneo ya malisho ya wafugaji na baadaye utaratibu mzuri wa